Bado hawajaja leo.
Okay. Sawa, kwa hiyo ni kikubwa kwanza kuwa na amani. Kitu?
Mwambieni atoke humo ndani.
Sawa, sisi tuna taarifa njema kwamba inawezekana akampata, na sisi tunaendelea mawasiliano nao kuweza kufahamu hali halisi na kitachoendelea. Basi nadhani hata wenyewe hata bila kukufahamisha mimi wataweza kukufahamisha wenyewe, lakini kikubwa tutaangalia namna ya kuweza kuangalia sasa namna ya kuweza kufanya harakati za kuweza kumpeleka sehemu husika, maana kuna hatua pia tumeweza kuifanya. Mungu asaidie iweze kukaa sawa, na tukasema tusiwaletee wana King Pot mpaka pale jambo litapokuja kuwa sawa, na wao pia waweze kushuhudia maeneo husika ambayo tumeweza kuyapata kwa ajili ya kuweza kumsaidia Halid. Sawa, turudi kwenye jambo hili ambalo tumelikuta. Kama sisi tunaweza tukasema ni jambo la ziada kubwa lililotuleta ni hili, na sijui kama tusingefika ingekuwaje ama ingekuwa vipi, lakini yote yote mtumainie Mwenyezi Mungu. Haya ni mapito na ni majaribu, yatapita. Sawa eh?
Sawa. Lakini mimi sitaki kumuona tena na simu yake nampa. Mimi sitaki kumuona. Yaani sitaki kumuona kabisa. Simu yake nampa. Natoa laini yangu nampa simu yake.
Sauda, usifanye hivyo.
Mimi nampa simu yake kwa sababu gani? Haiwezekani nifanyie mimi mambo kama haya. Kunisaidia kwake isiwe shida. Haiwezekani nifanye mambo kama haya mimi.
Sasa usio na paniki mpaka ona hivyo. Ni vitu ambavyo naweza nikasema alitoa kwa moyo. Usimrudishie bwana.
Haiwezekani nifanyie kama hivi. Atanifanyaje hivyo mimi? Kwani mimi
Pole, usimrudishie simu. Wewe cha msingi hapa ni kuangalia nini cha kufanya, kwa sababu sawa, sio jambo zuri kwa namna moja ama nyingine, lakini ni riziki hiyo. Kwa hiyo ukisema uirudishe na kwa ilete maana, inakuwa sio vizuri pia. Tuangalie njia nyingine ya kufanya, lakini sio hii. Sawa. Kwani nataka kufahamu kitu kimoja. Toka amekupatia simu, kuna watu wote ambao wamekutafuta labda kwa ajili ya kuweza kukupatia hata connections za kazi?
wapo. Lakini wengi wa nje.
Wengi wa nje.
Ndio.
Na wao wanasemaje?
Mimi
Wao wanasemaje?
anasema kama nipo tayari niende nikafanye kazi.
Na kwamba kafanya kazi huko nje.
Ndio.
Na mwenyewe unalionaje hilo jambo?
Kwa sasa hivi mimi siwezi nikaenda kufanya kazi nje mpaka kwanza hali ya kakangu iwe vizuri. Ikiwa vizuri naweza kwenda huko.
Naweza kwenda kufanya kazi. Okay, sawa. Ketu.
Mwambieni kwanza atoke humo ndani.
Ketu eh. Ketu. Oh, Ketu. Kama ile kwanza kamera huko. Maana tunaweza tukambembeza mtu hapa kuna siku na kwa. Au na mtu wa karibu hapa mwite labda tusaidie, hata mtu mzima. Sauda.
Huyo, mbona kama anaonekana au si yeye?
Wa Ketu mpaka tuite watu rafiki yangu.
Fungua.
Wewe si utoke humo ndani.
Kumbe hajafunga.
Toka tu mwanangu tuzungumze. Mbona vitu vya kawaida hivi? Wa Ketu. Fungua mwanangu, hamna shida. Wewe tunazungumza ki utu uzima kabisa.
Toka humo ndani. Si utoke. Toka humo ndani usipeleni.
Ketu bwana, sogea tu ndugu yangu. Ah.
Mtani mlango sasa.
Sauda mwache kwanza, njoo. Sauda njoo. Ketu.
Kwa simama hapo.
Asimama hapa mimi namuona. Ketu.
Au kuonesha vitu vya watu sipo.
Au ni chumba cha watu rafiki yangu. Yaani sio vizuri. Ketu. Maana tunaheshimu ni sehemu ya watu, ndio maana naona tumesimama mpaka muda huu kukuita huko nje. Na kwa sio vizuri bwana. Njoo tuzungumze. Wewe toka tu mara moja tuweze kuzungumza.
Hamna shida mwanangu, njoo tuzungumze tu kiutuzima, tunamaliza, tunaweza tukajua nini ambacho kimesababisha.
Hapana bora.
Ketu. Sasa mwanangu unafungua mlango, unafunga, unafungua mlango, unafunga. Tushakuona ndugu yangu, toka nje tuzungumze. Au paka tuanze kuitana na watu wengine hapa saizi rafiki yangu.
Subiri basi, subiri, subiri.
Eh?
Ah, toka. Toka toka.
Subiri, natoka mwenyewe, hebu subiri basi.
Toka. Toka.
Ah, msipigane sasa.
Toka nje.
Usimpige Sauda.
Ah, toka, toka, toka nje. Toka nje. Toka.
Ketu vipi mzee? Mbona vitu vya aibu hivi rafiki yangu?
Tunani kamera sasa mpaka mtaharibu huko.
Shida nini?
Hakuna chochote ndugu yangu.
Sauda. Shida nini? Nyie mna mahusiano? Wewe na Sauda mna mahusiano?
Mahusiano gani ndugu yangu? Mimi siwezi kuwa na mahusiano na huyu binti. Labda yeye mwenyewe ndo anataka.
Ah, usimpige sasa, sasa hapo tuongee.
Sauda tulia.
Usijifanye una hasira. Mimi nitakupasua sasa hivi. Sasa unanipiga mimi, nimekufanyia kosa gani mpaka unanipiga?
Unajua ulichokifanya?
Nimekufanyia nini?
Sauda kaa nyuma yangu, kaa pembeni hapo. Yaani
Kumbuka una matatizo.
sawa na matatizo lakini sikiza
Afu naingia tena sekta ya matatizo, nitakuja
Ketu, hatujaja hapa kwa ugomvi, hatujaja hapa kutaka shari, tumekuja hapa kwa heri kabisa. Shani nzuri. Mimi nilikuwa nauliza swali moja dogo kabisa. Je, una mahusiano na Sauda ama ninyi mna mahusiano?
mimi sina mahusiano na Sauda. Hivyo yani, sina mahusiano hata chembe. Ila isipokuwa tu sijui chochote kinachoendelea. Na yeye anachokizungumza hicho sio kweli. Mimi simuelewi kabisa yani. Hebu muulizeni vizuri mtu mwenyewe. Alikuwa wakati mimi naingia ndani yeye alikuwaje?
Alikuwa vipi? Labda wewe ndio kutuambia sasa alikuwaje.
Yeye akaja akafungua geti nikaingia, tukaongea mawili matatu, nikamwambia nenda msikitini.
Afu leo mbona umebadilika sana? Yaani umebadilika. Ni hata uongeaji wako pia kama washari washari hivi.
Sio unaongea kama kitu kimeniuma. Kuna muda mwingine unatakiwa kwanza ukae ufikirie. Mimi narudi msikitini jinsi alivyolala. Mimi nimeenda kumwamsha tu akae vizuri ili aje. Umeona? Sasa na yeye kaisi kivingine kabisa.
Yaani kwamba yeye alilala vipi?
Muulize mwenyewe, sio kwamba
Mtu akishalala kujifahamu inakuwa ni ngumu. Wewe ndio ulioshuhudia kwamba alilala. Kwa hiyo ndio tuambie wewe kwamba alilala vipi?
sawa hata kama mimi sawa hata kama mimi nimeshuhudia. Yeye pia nimemwamsha ameamka amejiona jinsi alivyolala.
Alijiona vipi? Kwamba ulimkuta akiwa hana nguo?